Shalom watu wa Mungu, majina naitwa Prophet Haruna. Siku ya leo nataka nikuletee kipindi maalum ambacho inaitwa Saa ya Ufunuo. Siku ya leo nataka tujifunze kwa makini somo ambalo linahusu kanisa la Mungu, ambayo inasema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Cha kwanza kabisa katika introduction lazima tujue maana ya ufalme wa Mungu ni ufalme wa namna gani na vitu gani ambavyo vya msingi ambavyo vipo ndani ya ufalme. Watu wengi sana wanaishi duniani lakini hawajui maana ya ufalme wa Mungu. Kama unajua maana ya ufalme wa Mungu lakini hayaishi maisha ya ufalme, wanaishi kama vile kama wako hapa duniani miaka yao yote, kwa kwamba wajui maisha yao yote yapo katika ufalme wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Zaburi 103 mstari ule wa 19, Biblia inasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wake unavitawala vitu vyote. Maana halisi ya ufalme wa Mungu ni serikali iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe ambayo ina mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Nikiongea kuhusu mamlaka kamili naongea kuhusu utawala kamili. Kwa hiyo kama tunazungumza kama na utawala kamili, maana ina kila kitu ambacho kinahusiana pia na ufalme katika dunia, lakini ile ndio mwanzilishi wa yote. Mungu ndio mwanzilishi wa yote. Ndio maana katika Warumi 13 pale anasema hivi, hakuna mamlaka isiyotokana na Mungu. Kwa hiyo kila mamlaka inatokana kwanza na ufalme wa Mungu ulioanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu na vitu ambavyo vipo pale, kuna serikali kabisa ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe ambayo inatenda kazi kama vile duniani, lakini kwa namna kubwa zaidi, kwa sababu Mungu ndo ametumba sisi wanadamu. Je, wewe mtu ambaye unasikiliza wakati huu, je, unaishi maisha ambayo ya ufalme wa Mungu au unaishi maisha ambayo sio ya ufalme? Fahamu kwamba utakuwa upo kinyume na ye mapenzi ya Mungu. Siku nataka nikufahamishe kwamba ufalme wa Mungu umekaribia kuja. Maisha unaishi hapa wakati huu sio ya kwako. Sisi ni wapitaji tu. Haya tunayafanya wakati huu tunapita. Kuna ufalme ambao Mungu ametuandalia kama sisi wana wa Mungu ili tuweze kuingia huo ufalme. Na tunapoongea kuhusu ufalme wa Mungu tunaongea kuhusu ni nchi kamili. Maana ina sehemu kamili ambayo imewekwa kwa ajili ya sisi kwenda. Maana sisi ni wasafiri kutoka katika dunia hii kwenda katika ufalme wa Mungu. Na unafanyika kuwa mwana wa mfalme pale tunapookoka na kuzaliwa mara ya pili. Siku unaposema mimi nimeokoka, ndipo unaingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana katika kitabu chake kile cha Luka 17:20 inasema hivi, wengine wakaanza kutafuta ufalme wa Mungu kule na kule. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia hivi, ufalme wa Mungu umo ndani mwenu. Maana ufalme wa Mungu upo ndani ya kila mwamini ambaye ameamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ule ufalme wa Mungu unakuja juu ya maisha yake. Je, ufalme wa Mungu umekuja kwa maisha yako kwa kiwango gani? Je, bado dunia inakuelemea? Bado kuna maisha ambayo yanakufanya usikae na Mungu vizuri? Fahamu kwamba ni wakati wa kumrejea Bwana ili ufalme wa Mungu ukae kwako, na siku ambapo utapokufa uende pale pa Mungu alipokuandalia, sehemu ambapo kuna makao ya milele. Haleluya. Kwa hiyo ukishafahamu kwa vitu vya msingi sana vitakusaidia. Ndio maana Biblia inatufunulia siri hii kwamba sisi ni watu ambao tunaamuru mamlaka ya mbinguni ije duniani, kwa sababu sisi sio watu wa duniani, ni watu wa mbinguni. Maisha tunayoishi sasa hivi sio maisha ya hapa, ni maisha ya mbinguni tukiwa duniani. Kwa hiyo je, wewe unapoishi mahali hapa unaishi kama nani? Unaishi kama mtu hapa duniani, utambulisho wako ni upi? Kuna vitu vya msingi viwili ambavyo vitakuwa vipo katika ufalme ambao leo nataka nikufundishe kwa makini sana, ambapo watu wengi sana wamekosa ile neema ya kuishi maisha hayo. Nataka nikutofautishe kati ya ufalme wa duniani na ufalme wa Mungu. Izakuwa wewe uko duniani lakini unaishi maisha duniani, fahamu kwamba wewe sio mtu wa duniani. Mungu amekuleta duniani umwakilishe yeye katika ufalme wake wa Mungu. Ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake sala, omba sala hii, mwambie hivi, mapenzi yako yatimizwe na ufalme wako uje. Maana alikuwa anamaanisha kitu fulani katika ile andiko kwamba ufalme wake uje, maana ikimaanisha ile authority nzima ya Mungu ije juu ya maisha yetu, ikimaanisha mamlaka, ikimaanisha uwezo, ikimaanisha kila nguvu, baraka, neema na kila kitu. Maana kuna kitu ambacho cha kipekee ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu ambacho ni tofautisha na watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kwa kitu ambacho kitakutofautisha na watu wengine kwamba Mungu anataka ufalme wake uje duniani, lakini kupitia wewe mtu wa Mungu. Je, upo katika namna ipi? Upo katika sehemu gani? Na vitu vivi vya msingi ambavyo nataka nikufundishe siku ya leo. Pale unapokuwa katika sehemu ya ufalme kuna kitu kinaitwa uraia.
Uraia. Hivi serikali ya Tanzania, sisi ni wananchi wa Tanzania, sisi ni raia wa Tanzania. Mbinguni pia kuna uraia wa mbinguni. Sasa huo uraia wa mbinguni unaanzia hapa duniani. Bwana apewe sifa sana. Huo uraia wa mbinguni unaanzia hapa duniani. Sisi tunakuwa ni wanachama wa mbinguni tukiwa duniani. Lakini ili uweze kuwa raia wa mbinguni, ni kama vile Yohana alivyosema, lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unapewa alama. Alama hiyo ni kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mbinguni ambacho kinakutambulisha wewe ni mtu wapi wa mbinguni. Serikali ya Tanzania, ili upewe kitambulisho lazima upeleke cheti cha kuzaliwa, uanze kuwapeleka kwenye serikali za mitaa, kuhakikiwa kama wewe kweli wewe mwananchi wa Tanzania. Baada ya pale wanakupa kitambulisho cha taifa. Vile vile pia ili upewe kitambulisho cha mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Maana inamaanisha umpokee Yesu, uokoke ili uweze kupokea kitambulisho cha mwana wa Mungu. Ndio maana katika kitabu chake cha waraka wa kwanza Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza amesema hii ndo namna kipekee tuitwe mwana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Maana sisi tunapokuwa tumeokoka tunaitwa mwana wa Mungu katika ufalme wa Mungu, sio katika ufalme wa duniani. Maana ufalme ambao hauwezi kuonekana lakini una nguvu kuliko ufalme zote, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Inaweza kuwa mahali hapa unaishi maisha ambayo ya uraia wa duniani. Fahamu kwamba wewe ni sehemu ambapo unapotakiwa uende sio sehemu sahihi. Watakao kufahamu kwamba mimi ni raia wa mbinguni, nitakuwa niaishi maisha ya mbinguni nikiwa duniani. Sasa nini nifanye kama mimi ni raia wa mbinguni? Ndio maana Yesu akasema hivi, alikuwa duniani lakini alikuwa anaishi maisha ya mbinguni. Akasema hivi, chakula changu ndo hichi, niyaishi maisha ya Mungu, ananiyafanya mapenzi ya Mungu. Chakula changu ni hichi. Maana yeye alikuwa haishi maisha duniani, alikuwa anaishi maisha mbinguni kwa sababu alikuwa na uraia wa mbinguni. Yeyote yule anayeokoka lakini ana uraia wa mbinguni, ana kitambulisho cha mbinguni, maana huyo bado hajaokoka, anamchezea Mungu. Na siku leo nakuja kama nabii wa Bwana kukuonya. Saa imekaribia. Mwana wa Mungu yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake. Je, uko tayari kwa namna ipi? Namna ipi ambao upo ili Mungu aweze kuchukua siku ya mwisho? Maana Mungu lazima akija, lazima akakiangalie kitambulisho chake, kitambulisho cha taifa ambacho kinazungumzia kuhusu maisha yako mwenyewe binafsi. Maana ule muhuri wa Roho, ule muhuri wa Roho Mtakatifu ambao unakutambulisha wewe na mtu mwingine kwamba wewe umeokoka au hujaokoka. Lazima ufahamu hiyo siri ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Pasivyo hivyo, maana utakuwa unaishi maisha ambayo sio ya kimungu, sio ya mbinguni. Sikiliza, ndio maana Paulo akasema sisi ni wapitaji, sisi ni wapitaji. Maana mji huu sio wa kwetu, kuna mji ule ambao umeandaliwa ambao ni ufalme wa Mungu. Sasa ukielewa kitu kama hicho, maana lazima uishi maisha ambayo ya kukaa na Mungu vizuri, sio kumchezea, sio kufanya unafiki ambao sio sahihi. Lazima ukae vizuri na Mungu ili uweze kwenda safari ile, usikose safari ile ya kwenda mbinguni. Shalom malu sabra iya bahaka eruza ide bahati sovra anama ikada eruje eikaro seke teke dia mahaso iketa. Nakuombea mando sek elaboosha. Mungu akupe neema, akupe neema siku ya leo ya kutambulika katika mahali ambapo Mungu yupo mwenyewe, katika sehemu ya mbinguni, sehemu ya mbinguni. Maluvre dizo kali mahashe kore masheketa eluza ya makapa. Kitu kingine cha msingi ambacho tukokielewe ambacho kinahusiana na mambo ya ufalme wa Mungu, kuna katiba, kuna sheria. Kila ufalme wote ule ambapo upo unaona hisi kuna ufalme au kuna serikali au kuna taifa, kuna sheria imewekwa juu ya hiyo taifa. Pia ufalme wa Mungu kuna sheria ambayo ipo, kuna katiba ambayo ipo. Ukivunja hiyo katiba katika hiyo nchi, katika hilo taifa, kuna adhabu. Vile vile kama mfano wewe ni nchi fulani naishi, itakuwa uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, hiyo sheria ambayo imewekwa katika hiyo nchi husika kwamba uwe hivi na hivi na hivi, ukivunja hiyo sheria maana kuna adhabu unaipata. Ndivyo hivyo hivyo pia mwana wa Mungu, kama wewe ni mtu wa mbinguni, upo katika ufalme wa Mungu, pia katika sehemu ya ufalme wa Mungu kuna katiba, kuna sheria yake. Sheria yake imesemaje? Usizini, usiibe, usiongee, usiwe mnafiki. Hizo ni sheria ambazo imewekwa katika kitabu maalum ambacho ni maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Imesema kwamba mtu usiwe katika tabia hii. Lakini fahamu kwamba unapoingia katika tofauti na ile mapenzi ya Mungu na kuivunja ile sheria, kwamba ni kitendo ambacho Sababisha ukose mbingu, ukose mbingu moja kwa moja, kwa sababu umevunja sheria ya mbinguni ukiwa hapa duniani. Kwa sababu ukiingia katika kila ufalme lazima uzingatie sheria, na hiyo sheria maki kuna wanasheria, maki kuna mahakama, kuna magereza katika hiyo sheria ambayo imewekwa. Maki mtu anapokosea anapelekwa mahakamani. Ni hiki ninachokufundisha wakati ni jua watu wengi sana wanalalamika kwamba hivi nikiokoka leo ndio maana tabu zinanifuata. Hapana, tabu haziwezi kufuata kama unakaa vizuri na Mungu. Kwa sababu gani? Katika Mungu kuna sheria yake imewekwa. Yeye anifuataye atapata la, atapata neema, atapata kibali. Imeandikwa pia, yeye anayetii atakula mema ya nchi. Lakini je, unatii? Je, unafuata? Je, unakaa katika njia ya Mungu kweli kweli? Fahamu, kila falme ina sheria. Falme ya shetani ina sheria zake, falme ya Mungu ina sheria yake. Kabla hujaingia katika falme ya Mungu, baki ulikuwa katika falme ya shetani. Katika falme ya shetani, fahamu kwamba kulikuwa na sheria yake ambayo ilikuwa inakuruhusu tende dhambi ambapo pasipo kupewa adhabu. Lakini ukiingia katika sheria ya Mungu kuna sheria mahususi ambapo ukikosea tu unapelekwa kwenye mahakama. Katika mahakama fahamu kunatolewa adhabu. Adhabu hiyo itakuwa ikachukua miaka miwili, miaka mitatu. Hii nimeona watu wengi sana wako katika nyumba ya Mungu na sali, lakini bado wanaishi maisha ya dhambi. Alafu unasema hivi kwamba mimi ni msafiri wa kwenda mbinguni. Hapana, unajidanganya mwenyewe. Maisha hayo lazima uyageuke, utubu siku ya leo. Naomba utubu siku ya leo, maana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa lake. Sikiliza mtu wa Mungu, sheria zilizoko na Mungu lazima uzifuate. Kila sheria iliyowekwa usivunje hata moja, hata kama ni ndogo, lakini unapovunja umevunja kwa yote, na adhabu utapata kwa sababu ya kuvunja sheria, sio kitu kingine. Vile vile ndipo Mungu anakuchukua na kupeleka katika mahakama yake. Akifika katika mahakama yake pale anakuhukumu kwamba huyu mtu kesi yake hii afungwe miaka 30, mwingine afungwe miaka 20 kutokana na makosa aliyotenda. Sikiliza, kama ungekuwa katika falme nyingine sheria ile usingekuwa nayo. Ndio maana watu wengine wanaingia katika nyumba ya Mungu matatizo yanazidi. Kwa sababu gani? Hawataki kukaa na Mungu vizuri. Sikiliza mtu wa Mungu, kaa na Mungu vizuri. Usipende kuwa vuguvugu, kuwa moto. Bora uwe mtu mmoja, Mungu atakutapika. Na hii ni siku za mwisho. Hii ni sauti iliaye katika kumtoa mtu mahali ambapo anaishi maisha ya dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anataka abadilishe hatima yako. Maisha ya unafiki katika nyumba ya Mungu imetosha sasa. Na Mungu analia mbinguni anasema hivi, imetosha sasa. Watu wanaenda kanisani lakini hawamtaki Mungu yule ambaye ni mtakatifu. Wanaishi maisha ya dhambi, maisha ya uzinzi, maisha ambayo hawamtaki Mungu tena. Wako lazi kuenda mahali ambapo sio sahihi, lakini kwenda kwa Mungu hawawezi. Wengine wanachuzi juu ya nyumba ya Mungu, juu ya ibada, lakini hawamheshimu Mungu. Wanakuwa na mazoea na Mungu, hawaendi kanisani ili watimize matakwa yao wenyewe. Sikiliza, hii ni sauti ya kinabii inalia mahali pote pale Tanzania na nje ya Tanzania kwamba ni wakati wa kugeuka sasa, ni wakati wa kugeuka sasa, ni wakati wa kumrejea Bwana. Bwana anakuja, Bwana anakuja, Bwana anakuja. Na sasa ni wakati wa kuiamini Injili inayosemekana kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Nasema hivi, ufalme wa Mungu umekaribia, na utafute kwanza ufalme na nguvu yake na haki yake, na mengine utazidishiwa. Lakini wewe Mkristo unatafuta uponywe, unatafuta mali, lakini Bwana hataki utafute mali, anataka utafute ufalme wake na haki yake, na mengine utazidishiwa. Hiyo kazi unaitafuta, hiyo haina maana mbele za Mungu. Mungu anataka nafsi yako iliyopotea, lakini wewe hutaki, wewe hutaki. Unaenda kanisani, unaenda kwa nabii ili akupe mafuta, ili akupe maji, alafu humtaki Yesu. Sikiliza, hiyo tabia Mungu haitaki tena, maana Mungu anaenda kuisafisha kanisa la Bwana. Wale wote wanaabudu katika roho na kweli ndio watasimama wakati huu. Huu ni ujumbe wa kanisa kwa watu wote wanaonisikiliza wakati huu. Mungu anakuja kwa kisasi kulipa kila mtu ambaye amesimama vibaya, kumpiga kwa fimbo yake, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu amekasirishwa, na ni jambo ambalo linaendelea katika maeneo yote kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu tunahitaji kazi, tunahitaji fedha, lakini Mungu anasema hivi, hiyo hapana, hiyo hapana. Mungu anakutaka wewe, anaitaka nafsi yako. Ule upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu uko wapi? Imekuwaje nguvu ya kwanza kukosa maombi? Imekuwaje nguvu ya kwanza kukosa ibada? Inatokea wapi? Unaangalia mali, unaangalia fedha, unaangalia watoto. Mungu anataka ibada ndani yako iwepo, ili Mungu ufalme wake uonekane. Mungu amekuweka duniani ili utawala wake uonekane. Ndio maana akasema hivi, mbinguni ni sehemu yake ya kuweka kiti chake cha enzi, na duniani ni sehemu yake ambapo Mungu anatawala. Atawali kwa watu wengine, atawala kwenye kanisa la Mungu ambaye ni wewe unanisikiza wakati huu. Lakini Umekengeuka, tabia yako haieleweki, maisha yako hayaeleweki, unaishi maisha ambayo ni kama vile hapa ni sehemu yako ya kuishi. Hapana, wewe ni mpitaji, wewe ni msafiri, unasafiri, mahali pako sio hapa, mahali yako ni mbinguni, wewe sio sehemu yako. Sikiliza mtu wa Bwana, ukifa utaenda mahali gani? Kifo siku zote nakwambia hivi, kifo sio tukio, kifo sio tukio, si kifo ni kuhamishwa kutoka ufalme mmoja kupelekwa katika ufalme mwingine, ufalme wa duniani kupelekwa katika ufalme wa Mungu. Je, ukifa unapelekwa katika ufalme upi? Je, ufalme wa shetani au ufalme wa Mungu? Ni wakati wako sasa kuamua siku ya leo. Ndio maana Marko 1:15 sasa hivi, tubuni na kuiamini Injili. Bwana anataka utubu, repent, kwa sababu Mungu anakuja kwako, anakuja, anakuja, anakuja. Sikiliza, ufalme wa Mungu uko karibu kuja kwako. Je, wewe uko tayari kiasi gani? Nimekutana na watu wengi sana wanasema niwaombee, lakini wakipata disappointment na ile kitu ninachokiombea wanamwacha Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, mimi sina mbingu ya kukupeleka wewe, mwenyewe ndio kuchukua maamuzi mahali gani unataka kwenda. Wewe unataka uchukue maamuzi siku ya leo. Ni wakati ukungeukia Bwana, akupe kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mbinguni cha kutambulishwa wewe ni mtu wa mbinguni, sio duniani. Usiishi maisha kama vile wewe ni mtu wa duniani. Hapana, wewe sio mtu wa duniani, wewe ni mtu wa mbinguni. Siku ya leo naongea katika hali hii kwa sababu naona kwamba watu wengi watapotea kwa kukosa maarifa, kwa sababu tumewatia moyo kwa muda mrefu kwamba ukija kwa Yesu kuna baraka, lakini nakwambia hivi, kuna baraka ambayo haionekani kwa hapa duniani tu, inaonekana ile ya milele. Ukisha kuja kwa Bwana kuna hali ambayo Mungu anakupatia uhakika wa kuishi milele na milele pasipo shida. Ipo uhakika huo. Je, unataka la ya mara moja? Ndio maana Yesu akasema hivi, ni heri vipi nipate ya duniani nikose ufalme wa Mungu? Siku zote nataka utangulize ufalme wa Mungu kwanza, na mengine Bwana atakuzidisha. Iweje Jumapili unakose kanisani? Iweje katikati ya ibada huji kanisani? Iweje wiki nzima ufungi na kuomba? Wewe Mungu sasa hivi kesheni na kuomba, maana hujui siku ambayo Bwana anakuja. Usiwe kama wale wana watano wapumbavu walioenda kumpokea bwana harusi wakiwa taa zao hazina mafuta. Sikiliza, tunamsubiri Bwana. Wakati tunamsubiri Bwana, wakati wote uwe tayari. Hakuna anayejua siku gani Bwana anayekuja. Lazima ukae tayari, mtu wa Mungu. Unapoona taifa linapigana, fahamu hii ni ishara ambayo Bwana anakuja aichukue kanisa. Na pia naongea wakati onyo kwa watumishi, onyo kwa manabii, kwa mitume wanaotia moyo watu ambao kwamba Yesu njoo tuwaombee. Hapana, sikiliza, upanga unakuja kukata kila tawi lisilozaa. Naona makanisa taanza kuondoka watu ambao walikuwa wafundishi kweli, watu taanza kupotea kwa sababu Mungu anataka kurejesha kanisa la Bwana. Na huu ni ujumbe wa kanisa kwa Bwana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unaendelea kuishi maisha ambayo sio kimungu, sio injili uliyopewa hiyo. Mungu ametupa injili moja kuanzia alipokuja, alitupatia injili ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio injili ya kuibuliwa, sio injili ya namna nyingine, ni injili ya ufalme wa Mungu. Wewe mtumishi wa Bwana unafundisha injili nyingine kwamba ukija ukanyage mafuta, ukija unakupake maji ya upako. Sikiliza nikwambie, hiyo sio injili. Injili ya Mungu ni kutubu na kumrejea Bwana. Sikiliza, acha injili ya namna hiyo. Bwana anakutaka utubu siku ya leo. Na watu wote ambao wanaishi maisha ya namna hiyo, kutiwa moyo kila siku kwamba nenda kwa mtumishi wa Mungu nipokee unabii, nikishapokea unabii kesho nafanikiwa. Sikiliza, hayo sio maisha ambayo Bwana anataka. Bwana anataka urejee kwa Mungu aliye hai. Bwana anataka urejee kwa Mungu aliye hai. Ni wakati ambapo Bwana anakutaka urejee kwa Mungu wake, ili Mungu akufanya kuwa kama vile nuru katika taifa, nuru katika jamii, nuru katika familia. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrejea Bwana. Mambo haya yanatisha kama nini? Mambo haya hayawezi kufananishwa na kitu chochote kile. Ni wakati wa kumrejea Mungu aliye hai, kumrejea Mungu kwa magoti. Sikiliza mtu wa Mungu, ni wakati ambapo Bwana anabisha hodi. Rejea maisha yako, upendo wako kwa Mungu rejea kwa upya. Usiende kanisani kwa ajili ya kutaka kuponyaji. Nenda kanisani kwa sababu unampenda Mungu. Nenda kanisani kwa sababu unamtaka Mungu. Unamtaka Mungu, unataka ufahamu wake ukajua maisha yako. Nenda kanisani kwa sababu unataka Mungu atembee kwenye maisha yako, sio kwa ajili ya uponyaji, sio kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya familia. Nenda kwa Mungu kwa sababu Mungu anakupenda na amekupenda akajitoa maisha kwa ajili yako. Mtu wa Mungu, ni saa ya kutubu, ni saa ya kutubu, ni saa ya kutubu. Geuka, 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 hii ni sauti ya Bwana. Geuka, naongea kwa hisia kali nikisema geuka, nadhani unanisikia vizuri. Geuka leo, geuka, geuka. Bwana anakuja kuhukumu kila tawi lisilozaa litakatwa katikati, kwa sababu Bwana anakutaka wewe usimame kama mwana ufalme, uachie utambulisho wake duniani na katika mamlaka yote, sio katika mtu dhaifu, sio katika mtu ambaye analialia, bali kama shujaa wa mbinguni akiwa duniani. Shujaa wa mbinguni wataishi, watakuwa hai, lakini wale waliokuwa na vuguvugu na kimbilia mafuta ya upako, makongamano tu ya maombi ambayo hayana maana, wale watapotezwa na Bwana. Kifo kila mahali kitawapata wao, kwa sababu Bwana amesema hofu na shimo ziko hawa wakao duniani, bali waona wakaa katika mbingu hawezi kukaa katika hofu na katika hali ya shimo, kwa sababu hao watu ni watu wa mbinguni. Kwao hakuna magonjwa, kwao hakuna mauti, kwao hakuna haza, kwa sababu wanalindwa na ile nkamo ndai ya paya na ile nguvu ya Mungu, wanalindwa na ile mamlaka ya Bwana, wanalindwa na ile nguzo ya Mungu, wanalindwa na Mungu mwenyewe. Hakuna baya itawapata kwa sababu wanaishi maisha ya Bwana. Siku inakwambia mimi ni mtu wa mbinguni, na wewe pia utakuwa uwe mtu wa mbinguni. Usiishi kwa hofu, kwa sababu wewe Mungu wako mwenyewe ndio mmiliki wa yote. Ndio maana akasema hivi, muombe haya ufahamu wake uje, maana ukija aji peke yake, anakuja na utambulisho wake, anakuja na uraia wake, lugha ya mbinguni, rakosha kapa lekoma liabande, in the name of Jesus. Na kuombea mandoko ega baaze, in the name of Jesus. Kanisa litubu, kanisa litubu la Bwana, kanisa la Bwana litubu, rejea kwa Bwana. Kama ni mtumishi, rejea katika injili ya kweli, injili ya ufalme. Umewadanganya kwa tamaa ya fedha, kwa tamaa ya maarufu, ili tu wapate watu. Umewadanganya ukweli, umeuficha siku nyingi, unawadanganya, unadanganya kwa ajili ya umaarufu ili ujaze kanisa. Sikiza, Mungu anakutaka urejee karovashaka miondoko paya kwa jina la Yesu, amen. Nakuomba sana, kama hujaokoka mpokee Mungu wakati huu. Fuatisha maneno haya. Sema, Mungu Baba, nakuja mbele yako. Mimi ni mkosaji wa kutenda na kufanya, lakini siku ya leo nageuka, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ukanifute katika kitabu cha hukumu, ukaniandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Amen. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeokoka. Kama upo Dar es Salaam unaweza ukanitafuta kwa namba hii 06 75 58 57 14. Kama upo Dar es Salaam. Mungu akubariki sana na ninakuombea usikose mbingu. Mungu akusaidie kupitia neema yake. Mando roboshaka robosiki. Kwa maneno ya uzima zaidi, subscribe channel hii ili upate mafundisho zaidi. Share kwa wengine ili ujumbe kwa kanisa zima. Share watu wasikie kwamba ni wakati wa kutubu. Share and comment ambacho Mungu anakufanyia kwenye maisha yako.